Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is verb to be in the future tense, but this one is a negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Previous lesson was passive form, mfumo wa maelezo. Tuliangalia jinsi ya kusema nitakuwepo, atakuwepo, kitakuwepo. But today this one is jinsi ya kusema sitokuwepo, hatutokuwepo, hawatakuwepo. Right. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sitakuwepo, hawatakuwepo, hakitakuwepo, hakitakuwepo kazini, hakitakuwepo ndani, hawatakuwepo ofisini, let's dive and listen. Right. Verb to be in the future tense, katika wakati ujao, negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. This one is statement form, mfumo wa maelezo. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema sitakuwepo, hakitakuwepo, hawatakuwepo. And this one is how to be the question, jinsi ya kusema, jinsi ya kuuliza swali, je, hautakuwepo, kwani hakitakuwepo, hivi hawatakuwepo, right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema sitakuwepo, hakitakuwepo, hawatakuwepo, use it this way. We start with the personal pronouns or noun. Tunaanza na kiwakilishi nafsi au jina. I na we use it with the word shall. You, they, she and it, we use it with the word will. Then we add not. We change an affirmative sentence into negative by adding not after helping verb. Watabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha kwa kuongeza not mbele ya helping verb. After adding not, baada ya kuongeza not, we take a be. Tunaweka pale be. After the word be, we put it their place. Ili kanuni jinsi ya kusema itakuwepo. So we say I shall not be, sitakuwepo. We shall not be, they will not be, he will not be, she will not be, it will not be. Ili ikamilike jinsi ya kusema sitakuwepo, hakitakuwepo, hawatakuwepo. Make sure you put your place, right? Eka pale place. Lakini kanuni ya kutaja maeneo, miji, mikoa, mataifa, we start with the word in, lakini place maeneo yote, maeneo start with the word at. Tuna start with the word at, right? So I shall not be at work, sitokuwepo kazini. I will not be at home, hatakuwepo nyumbani. It will not be on the table, hakitakuwepo juu ya meza. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitakuwepo, hakitakuwepo, hawatakuwepo katika lugha ya Kiingereza katika njia nyepesi kabisa. So tuna contraction ambayo native huwa wanatumia sana. Contraction yake inatumika, inafanyika katika shall not na will not. Huwa zinabadilishwa, haya maneno yanabadilishwa. Shall not inakuwa shan't, will not inakuwa won't. So shan't, won't. So I shan't be, we shan't be. Will not, we say won't. You won't be, they won't be, she won't be, it won't be, right? I shan't be, we shan't be, we won't be, they won't be, he won't be, it won't be. Kisha mbele umeweka place, ndio itakuwa nakamilisha sitakuwepo, hakitakuwepo. I shan't be at home, you won't be in the class, they won't be at work, it won't be inside, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sita kuwepo katika lugha ya Kiingereza katika njia ya kawaida, njia ya contraction. Use contraction, you sound naturally like a native speaker. Right, and this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali kama unataka kuuliza swali. Kwani hatokuwepo ndani? Je, hakitakuwepo sebuleni? Je, hakitokuwepo kazini? Use it this way. We start with the word shall or will, right? Then not. After word not, personal pronoun or noun, right? After personal pronoun or noun, word be. As after word be, we put here place. I and we start with the word shall. You, they, he, she, and it, we start with the word will, right? Then not. Shall not I, shall not we, will not you, will not they, will not he, will not she, will not it be. Shall not I be, will not you be, will not they be, will not she be, will not it be. Put it at place, eka pa place. Utakuwa unakamilisha, kwani sitakuwepo, akija hakitakuwepo. Je, shall not I be here? Je, sitakuwepo hapa? Will not you be with your friends? Je, utakuwa na rafiki zako? Will not it be inside? Je, hakitakuwepo ndani? Right? But tuna contraction kama tulivyotengeneza katika statement form there. Contraction yenyewe inafanyika katika shall not kama tulivyosema, shall not inabadilika kuwa shan't, will not inabadilika kuwa won't. So we say shan't, won't. Shan't I be, right? Won't you be? Won't they? T kutana sound J, we say chu, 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 right? Won't you be?
Won't they be? Won't she be? Won't it be? Right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitakuwepo, hata kuwepo, hakitakuwepo katika lugha ya Kiingereza na maswali yake. Je, hakitakuwepo? Je, hawatakuwepo? Right? So hakikisha umefuata kanuni kama maelekezo jinsi yalivyo. So now let's look at examples. Tomorrow I shall be at home the whole day. Right? Kesho sitakuwepo nyumbani siku nzima. Right? I shall not, we say shan't. We contract, we say shan't. I shan't, right? Tomorrow I shan't be at home the whole day. Kesho sitakuwepo nyumbani kutwa nzima. The question, won't you be at work today? Je, hautakuwepo kazini leo? Yes, I shan't. Ndio, sitakuwepo kazini. No, I'll. Hapana, nitakuwepo kazini. So the responses in English are always in short. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi. Kama utaulizwa shan't I be, won't you be, won't it be, won't they be, won't you be at work today, won't you be at work today, won't he be at work today, won't your mother be at work today? Je, mamako atakuwepo kazini leo? So kama swali likija kwa hii, tutaanza na neno yes, tutaishia katika not. Yes, I shall not, right? Yes, you will not. Won't you be at work today? Yes, I shall not. Won't they be at work today? Yes, they will not. Won't it be inside? Won't it be inside? Yes, it will not. Right? Ndio hakitakuwepo. Tuna contraction. Yes, I shan't. Shall not, we say shan't. Will not, we say won't. Right? Yes, I shan't. Yes, they won't. Yes, it won't. Want it to be inside? Yes, it won't. Ndio hakitakuwepo. Won't you be at work? Yes, I shan't. Won't they be in the classes? Yes, they won't. Lakini kama unakataa, hapana atakuwepo, hapana itakuwepo, hapana itakuwepo, no, I'll tutaishia katika shall or will. No, I shall. No, they will. Won't you be inside? Won't you be at work today? Won't you be at work today? No, I shall. Won't they be at work today? No, they will. Right? But in a contraction, inaitwa passive contraction, tulishasoma, right? Ambayo inafanyika I shall, you will, we say I'll, you'll, they'll, he'll, she'll, it'll. Won't you be at work today? No, I'll. Won't they be inside? No, they'll. Hapana, watakuwepo. Right? So more examples. Won't you be at work today? Je, hautakuwepo kazini? Yes, I shan't. Ndio, sitakuwepo kazini. No, I'll. Hapana, nitakuwepo kazini. Number two, the last one. I think Tom won't be at home. At the moment.
Won't he be?
Be at home. Je, hatakuwepo nyumbani? Yes, he won't. Ndio, hatakuwepo nyumbani. No, he'll. Hapana, atakuwepo. That's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So practice, you know how to speak and write. The next lesson will be present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu. Tulisema hii topic ina nyakati tatu. Ya kwanza ni present tense, wakati uliopo, tuliangalia jinsi ya kusema nipo, right? The pili ni past tense, wakati uliopita, tuliangalia jinsi ya kusema nilikuwepo. This one is the third one, ya tatu, jinsi ya kusema nitakuwepo, right? And the last one is present perfect tense, jinsi ya kusema nimekuwepo. So the next lesson will be jinsi ya kusema nimekuwepo. Nimekuwepo kazini, nimekuwepo nyumbani, nimekuwepo hapa kwa miaka miwili. Don't mix that lesson. Thanks a lot for being with me.